Sasa unajua mimi niko karibu kurudi bara. Na hata hajasuluhisha chochote. Naongea na nini? Naongea na wewe hata. Naongea na wewe. Wafinya finya simu ni?
Sasa ukiniambia waenda bara, kwani wataka nauli wewe?
Sitaki na wewe. Nasema hatujasuluhisha chochote.
Haya.
Nyinyi migogoro yenu. Sijui vile inawaacha mkibaki huku sababu mama mwenyewe hata hayuko. Mmekataa kusuluhisha vitu zenu. Watoto watabaki hapa wakiteseka. Mmeamua nini? Wifi umeamua nini kwanza wewe?
Mimi siongee na mtu kama wewe.
Sasa mtakaa hivi hadi lini na watoto? Mimi unajua mimi nahurumia watoto, hata siwahurumii.
Nitakaa na watoto, sijakataa.
Siwahurumii nyinyi.
Nitakaa na watoto. Sawa. Nitakaa nao, lakini mimi mwanaume kama wewe.
Sasa una kazi,
Anipi kula, anipi nini, nakaa naye kwa nini?
sasa huna kazi wifi.
Kazi mimi mwenyewe. Wewe ni mdigo waelewa, kazi mimi mwenyewe hapa.
Wewe umeamua nini?
Mimi nitaamua nini? Wacha enda hao waume wako wampe hela hao. Hao wametoka bara hao. Wacha enda wakupe hela alafu lisha hao watoto.
Hivyo hamtasuluhisha migogoro yenu.
Migogoro ya nini na huyu? Mimi sitaki hata mwanamke sijui ako vipi huyu.
Sasa mtabaki vipi hivi?
Sitaki mtu kaa huyu mimi.
Ana nini?
Hata mimi sikutaki. Kwani mimi ndio nakutaka?
Mwanamke akipita tu, mwanaume yeyote tu mwenye amevaa kanzu ama suruali hivi anataka tu kumuongelesha tu. Nataka kujua kama ako na kibeti ambacho kimejazwa na pesa hapo.
Ungeniweza nyumbani nisingelitoka. Sawa. Kutoka kwangu kwako wewe ndio
Hapo mbeleni nikiwa naenda ulikuwa unanikwamilia mtoto.
Wewe naye tulia. Sasa unaweza kumwambia nini? Si mlikuwa mnapendana nyinyi wote. Hata sisi wenyewe hatukuwa mkipendana. Sasa hizi ona wakatu shida. Uogi, badilishi nguo.
nguo sijui alivaa wiki moja iliyopita.
Uko huko tu. Watoto ndo hao, shule zafunguliwa.
Tabasi.
Hebu acha hiyo.
Uniform za ziko.
Hebu nipe muda nifikirie. Mimi niko na vitu mingi za kufikiria kichwani.
Wafikiria nini na watoto? Hata huna watoto sasa hizi. Watoto wako huko.
Fikiria wale wanawake wako waliokula wakakunyonyora umeisha, sasa ndio wanataka kunijia hapa.
Wewe kichwa chako sijui
Utaliwa
Wifi,
kimetiwa
sana.
nyamaza.
maji, sijui kichwa chako kimetiwa maji.
Nyamaza hata wewe.
Mwanamke nampikia, namfulia, namfanyia sijui nini, aridhiki.
Kwani ridhika na wewe? Mimi niridhike na wewe, wewe mwenye uko na roho chafu wewe. Kamati ya roho mbaya.
Njoo kaisafishe.
Hivyo ni waache
Wewe kamati ya roho mbaya.
Kaisafisha.
mgombane. Hivyo ni waache mgombane.
Ongea na huyu ndugu yako huyu, ongea na huyu ndugu yako.
Huyu shetani hatungekaa naye nyumba moja huyu.
Ni waache mgombane malize.
Wewe akaa jini huyu.
Wifi, ongea na huyu ndugu yako. Mimi sitaki, ninachoka na kuchoka.
Mwanamke unapeleka mwanaume mbio mbio mbio, kwani nadhani
Lazima tule, lazima tuvae. Lazima tunywe.
unapeleka mwanaume mbio unadhani gari za mtu hapa hizi.
Sasa wewe umeamua nini na maisha yako na watoto wako?
Mimi maisha yangu ndugu yangu nilikwambia uchukue watoto wewe nenda nao pale.
Sasa nende na wao bila baba bila mama. Mimi naenda kwa na watoto wenyewe. Mnamjua tu anataka mapenzi ya baba yake na baba yao na mama yao.
Hawa watoto watakaa yatima kwa wiki 2 ama 3. Nitakutumia hela wewe, nitakuwekea kwa banki yako. Nitakupigia simu unitumie bank account.
Ni benki atatoa wapi sasa hii? Mwenyewe uogi. Mwenyewe anuka kama beberu.
Mimi najua kitu nafanya wewe.
Endelea kufanya.
Hivyo mjui mapenzi ni kuvumiliana.
Kuvumilia unavumilia nini? Mkamati ya roho chafu hii unaivumilia kwa nyumba hii. Mtu anaweza geuka usiku alafu unapata kasha kunyonga huyu. Roho mbaya tu.
Wewe ndio ulinitia hiyo roho mbaya.
Hamna. Mtu hata hujiheshimu.
Sasa mtafanya nini?
Mtu hataki kuheshimu mwaka huyu.
Wewe kwenda.
Sasa mtafanya nini?
Roho mbaya tu.
Wewe ndio una roho mbaya. Roho chafu ukiwa na hela mbona ukai na watoto wako na mke wako?
Hamna.
Hivi
Wewe
Ukiwa na hela uenda
mtajibizana hadi lini?
hata uoni ukichukua watoto ninawachukua baharini pale naenda kuona.
Nyamazeni. Nyamaza hata wewe. Nyamaza la. Sasa mtajibizana hadi saa ngapi? Amtafuti solution ni kujibizana tu, kushindana.
Mimi na huyu kike mimi hatuendani mimi.
Nani sasa mkubwa nani mdogo?
Mimi na huyu kike hatuendani huyu.
Mimi ndio hatuendani. Mimi ndio na wewe hatuendani kabisa.
Sasa cha kitambo huko unajua amwendani.
Sasa nimejua tu.
Sijui hata
Mwanamke
Kaka nakwambia,
niliangalia wapi.
huyu anaabudu pesa huyu. Huyu anaabudu hela huyu.
Pesa sabuni ya roho. Pesa sabuni ya roho.
Enda katafuta wale wenye hela huko baharini.
Hey, maisha hayaendi bila pesa.
Enda baharini pale katafuta hata wazungu huko wakupe hela.
umwambia mwenzako hivyo hata yeye.
Aondoke, simtaki hapa kwa nyumba.
Atabaki huku.
Huyu simhitaji kwangu, huyu.
Mimi ndio
Atabaki huku huku, hakuna mahali
Huyu simhitaji.
sikutaki.
yaenda.
Mimi ndio sikutaki hata dakika moja.
Wewe ukimaliza wiki kwangu wewe, ukiwa uhai bado unapumua hivi, utajua.
Utanifanyia nini?
Utajua tu.
Bado muendelea kujibizana.
Wifi, hebu tumalizane bana, mimi siwezi kaa na wewe kwenye pamoja.
Sasa mtafanya nini? Mtafanya nini?
Mimi sifanyi lolote mimi basi katika watoto kae nao.
Unajua lazima watoto wakae na wazazi wao. Mimi kitu nalilia hapa ni watoto. Nikae nao mimi si mzazi wa watoto.
Wewe pia ni shangazi lao.
Lazima watoto wakae, like kuna lazima mcreate bond ya watoto.
Kwani kuna mtoto wa kunyonya? Kuna mtoto wa kunyonya pale?
Lazima watoto wakuwe na mapenzi ya wazazi wao.
Mapenzi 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 wapi? Mapenzi yalipitwa na wakati.
Wewe hebu tupishe kidogo tu niongee na wifi.
Lakini mimi nikukwambia mdogo wangu huyu hatuendani kabisa.
Sasa tufanyeje?
Simuhitaji kabisa huyo.
Ndio tufanyeje? Atabaki huku kwa kuna mali waenda.
Huyo anaenda.
Yuenda wapi?
Huyo anaenda kwa huyo.
Utajua ujui. We wifi. Mimi nakwambia mwanaume mwenyewe kudanganya huko nje ana majumba na mapesa na magari. Ni heri umwache. Mimi nakulilia ubaki hapa. Sababu mimi wa baba siwaamini kabisa, wanaume siwaamini. Huyo shetani wako mwenye ushapata tayari naye.
Wacha nikajionee, wacha nikajionee mama.
Wifi, nimekukataza, nimekuonya tangu juzi, jana yote nikakuonya.
Wacha nikajionee. Mtu hawezi jilimbikizia ati ana mali ana nini na iko wrong.
Hadi bibi yake akakufuata.
Anayo bibi yake yeye, achana na yule naye.
Mimi nishakuonya hivi.
Yule nitamweka vizuri, nitamtuliza yule mwanaume.
Ni wewe uende chini ubembeleze hii shetani yako hii sasa.
Atatulia tuli.
Huyu shetani wako.
Kakako mwenyewe wamuona.
Ndio huyo shetani wako umkalishe chini muongee vizuri.
Mwenyewe ambiliki.
Wewe amwezi kwa vichwa nyinyi wote, lazima mwingine akwe chini.
Mimi nishamjaribu. Ukiona nimekuwa hivi, unajua wacha nikwambie dadangu.
Wifi, we nawe jaribu kwa chini.
We
Amwezi kwa vichwa nyinyi wote.
wifi, wacha nikwambie. Mimi huyu mwanaume yani nimemvumilia miaka hii yote ninamvumilia.
Lazima uvumilie. Lazima uvumilie.
Lakini likibidi bana watoka.
Ikibidi uende wapi?
Dunia kubwa bana. Dunia kubwa bana.
Kila mtu ana mashetani yake. Kila mtu ana shida zake huku nje. Sione mtu yakaa vizuri.
Sasa
Sasa mbona huyu akufuata yuacha bibi yake? Tena bibi yake ni mwanamke mrembo.
labda ameona mapenzi kwangu, mimi nitamtuliza, tutulizane.
Mapenzi gani? Mapenzi gani yenye yule mwanamke mwenye ya kukimbiza hana? Angekuwa hana, angekuwa ampendi, angekuwa ya kukimbiza hivi.
Yule mwenyewe muone. Hebu mwangalie mwanamke mwenyewe anapenda kelele. Wanaume hawapendi kelele.
Sasa tufanyeje?
Wanaume hawapendi maneno. Mwanaume ni kupetipeti mapenzi kidogo kidogo wamtulize.
Peti peti basi, mbona uko peti peti hiyo kakangu?
Huyu nishajaribu mpaka nikachoka.
Umejaribu.
Ninajaribu sana. Pia wewe wajua hilo.
Najua wafaa kuvumilia. Labda mkiwa kwa nyumba mkiongea kila mtu anataka kwa huko juu. Mtashinda hadi lini?
Wacha nikwambie, ukiona mwanamke ametoka katika ndoa, usiwahi kusema oh nini nini.
Kuna kitu kama hicho. Wanawake wengine mwataka sijui mwataka maisha yake.
Nisikize wifi. Wifi.
Maisha yakienda juu mkae na huyo mwanaume, yakirudi chini baki na huyo huyo shetani wako.
Wifi, nakuomba unisikize. Mimi hata akiwa na pesa, mimi sikuziona pesa hata hivi. Sijawahi kupewa hata shilingi 500 shika.
Mbona basi ukutoroka huo wakati?
Eh?
Umengoja saizi hana pesa ndo ataka kuenda.
Sasa ndio imekuwa vibaya kabisa yani. Sasa hii yani ndio sioni hana nyuma wala mbele.
Wifi wewe, mimi naona maisha yako yaenda kwa mabaya. Utaenda kulia huko mbeleni.
Mkilia atajifuta machozi, sasa nitafanya nini? Kwa sababu maisha kuna kulia na kuna kucheka.
Utawezana? Utaweza?
Nitaweza, nitajizatiti.
Basi kama kuna kulia na kucheka baki huku huku na huyo shetani wako.
Wacha nitaona,
Utaona nini? Mimi huyo mwanaume huyo mwingine simwamini.
lakini kuishi na waume kazi kweli, kuishi na watu kazi.
Kazi, lakini lazima uvumilie.
Afadhali hata nikamfadhili mbuzi nitamla nyama, lakini binadamu wewe wamtetea ndugu yako kwa sababu damu toka nitoke.
Simtetei, ujiona nikimgombeza hapa. Hata kama ni ndugu yangu namjua, bado yuko kwa hao wanaume. Lakini bado wifi, kuvumilia, uvumilivu katika ndoa. Alafu sasa uko pia mko na watoto.
Nimeyavumilia mangapi? Nimeyavumilia mangapi?
Bado mko na watoto. Hao watoto ndo wanafaa kuweka pamoja, mko hapo pamoja, mle hao watoto pamoja. Sababu watoto wenye wanalelewa na wazazi wako hivi hivi, pia hao watakuja kuwa na maisha mabaya. Mimi na huyo mume mwingine huyu nataka kumjua tena. Nataka nimjue. Sababu mimi wa baba wa huko bara na waelewa wenyewe.
Kwani watu wa bara ni wazuri huwa nawaona, si kama hao wadigo wetu.
Ni wazuri, sijakataa. Mimi sijakataa. Sijakataa.
Mwanaume tu amka asubuhi enda keti kibarazani, kukicha usiku, yaja auliza chakula. Mimi nitatoa wapi mimi?
Mimi sijakataa. Kila mtu nimekwambia, kila mtu ana shida zake.
Kwani bara kuna shida gani?
Hamna shida, lakini sasa huyu tayari umeona ankuja na mke wake hadi huku Mombasa.
Bara kuna chakula, kuna nini?
Tena amekuja kutafuta mwanamke huku. Una uhakika huko kwingine ana wanawake?
Anayependana pendana naye. Mimi nishapendwa, acha nipendeke pia.
Una uhakika anakupenda?
Ananipenda, ananipenda. Yule mwanaume ananipenda.
Wewe mimi naona wewe umpendi. Naona unapenda hizo mali zake. Na utakujalia, utaniambia.
Kwani wacha nikuulize wifi, kwani mimi sasa hivi ninabakisha nini haya maisha? Kama ni watoto nishazaa, kama ndo ya kwanza ishanishinda. Ni nini tena? Mimi ninakwambia nia yangu.
Hiyo ya pili ndio utaweza.
Sikiza, usikize nikwambie. Sasa mimi nataka nikwambie hivi. Mimi hii ndoa, hii si ati naenda sijui nampenda sijui kwa nini. Kumbe umenipata kweli.
Mimi naenda pale sababu ya yale mali. Tupelekane tusukumane kama gurudumu.
Na ukikosa.
Ngoja, ngoja tusukumane gurudumu, gurudumu la maisha liendelee, liendelee, liendelee. Watoto wakishakuwa kuwa hivyo wakienda chuo kikuu nini nini. Akiishiwa nami narudi kwetu. Kwani na hasara gani? Yeye atakuwa na hasara. Maana mimi nishazaa.
Kumbe kusoma kuna faida wifi.
Ah.
Heri hata ungemaliza hiyo shule.
Kusoma kidogo. Ah, mimi hata kusoma.
Mimi unajua
Wifi usianze matusi.
sasa, sikutusi, nakwambia tena ukweli.
Mimi nina akili ile ya kuzaliwa.
Ndio maana nataka hao binamu zangu wasome.
Mimi sina akili ya wajua. Sasa ndio nakwambia ndio nataka hiyo nikachume huko. Ah, chuma ulete bana. Wewe nini? Chuma ulete ndio mtindo wa kisasa bana.
Wifi, si wenyewe huko tuang'ang'ana.
Ah.
Si wenyewe huko tuang'ang'ana.
Sasa yule mwanamume, mimi naenda pale chuma ulete. Waleta mimi na chuma. Watoto waendelee kukua. Mimi simzalii mtoto wowote. Mimi naenda pale tu mke jina.
Unafadhali wewe.
Nishamaliza.
Waenda vya tayari huko.
Vya tayari.
Utaki kuvifanyia kazi.
Ah, Wadigo si watuelewa sisi enda kulima.
Utalia, utalia.
Nani mimi naenda shambani nikalima.
Mbona mimi nafanya kazi huko?
Ah, utajua mwenyewe.
Mbona mimi nang'ang'ana? Na hivi sasa hivi sijapata hata mtoto.
Mimi nitapata saa ngapi saa ya kujipara? Mimi nilime mimi. Hata kuteka maji hata hapa kwetu watu wateka kweli hapa kweli. Simteki mimi. Pale naenda chuma ulete.
Mimi nishajaribu, nishakuongelesha, nimejaribu yangu yote.
Asante, asante kwa sijashindikana.
Umeshindikana. Kakangu naye huko kwingine hata hawezi.
Wacha nikajaribu. Wacha nijaribu maisha.
Wewe kajaribu huko kwingine. Mimi sina shida na wewe sababu hata sijui nikwambie nini.
Wacha nijaribu. Wacha nijaribu maisha.
Hata nikiambia baba huko nyumbani sijui atafanya nini.
Wacha nijaribu maisha.
Lakini mimi naona nikichukua hao watoto sababu
Hakuna shida, mimi naweza kuchukua watoto sasa ndio nitakuwa kabisa. Kazi yangu kula, kulala, kureresha nini, kujipara nini. Kwanza ukija wakati mwingine utapata niko mweupe.
twangoja sana. Twangoja sana tuone. Acha mimi niende kwa shughuli zangu.
Ah, wifi. Na leo mpendeza kweli.
Asante.
Ah, karibu.